Habari zilizotufikia hivi punde kupitia HAROUB TV habari.
Lakini pia tulikuwa tuna changamoto ya wenzetu wa bodaboda na bajaji, tunapoambiwa wasipite njia kubwa. Kwa hiyo nilidhani hii ndio itakuwa njia angalau mbadala ya ikiwekwa lami. Kwa hiyo niliahidi kwamba nitaangalia linalowezekana, tukipata fedha barabara hii nitaipa kipaumbele, na yametimia kwa sababu wenzetu wa World Bank walikuwa na fedha ambazo tumejenga barabara, tumeweka taa, lakini zikawa zimebaki. Mimi nikaomba kibali, fedha hizi zisiende kwingine, zije kwenu nyinyi, na sasa mnawekewa lami hapa eh? Mnawekewa lami ili moja, tupendezeshe mji wetu, lakini pili, kurahisisha usafiri, kwa sababu sio wote watapita njia kubwa, wengi wanataka kuharakishwa. Kwa hiyo hii itakuwa ni njia sahihi kwa teksi, bajaji, pikipiki, angalau kusaidia. Lakini pia tumewekeza, watu wamewekeza mahoteli huko, angalau kufanana fanana. Kwa hiyo ni jitihada za serikali yenu kuhakikisha kwamba hili linafanyika. Kwa hiyo leo nilichokuja ni kuona, sina mkutano mkubwa, lakini nawafurahi nyie mpo, ndio mtakaotumia barabara hii. Kwa hiyo muendelee kutoa ushirikiano, tuitunze barabara na wanamaliza mwezi ujao.
Mwezi ujao.
Lakini lingine tutaendelea na utaratibu huu. Tuna barabara zingine tano kuanzia mwezi wa pili wa kwanza zitaanza kujengwa ndani ya jiji la Mbeya. Maana tuko mabingwa sana, utasikia watakuja watu watawaambia tumejenga sisi. Hamna lolote, ni serikali ambayo tunaiongoza ndio inafanya mambo haya. Na tutajenga na barabara zingine tano ndogo ndogo kuwasaidia, ndio zitakazo kuwa kama michepuko kwa ajili ya barabara kubwa. Kwa hiyo nazo muda ukifika utazitaja barabara kwenda huko New Forest, tunaweka barabara angalau huko Sae, si wapi, Lejiko, kote tutakuwa na barabara hizo tano ambazo bado ni hela hizi hizi ambazo za wenzetu wa World Bank tunaoshirikiana nao. Kwa hiyo na nyie hiki mmepata. Kwa hiyo bila nguvu yangu kutamka pale, leo mmeona kumetimia. Sawa?
Sawa sawa.
Asante. Magufuli oye! Magufuli oye! Majaliwa oye! Samia oye! Mkuu wa mkoa oye!